Shikamoo Anko Muba.
Anko nani Muba? Muba nani?
Muba action.
Marhaba, wapi sasa unatoka?
Anko, naona umetoka kuchukua miogo.
Ulijua mimi kuchuma mwogo.
Umetoka kwenye shamba la miogo.
Hebu sogea kwanza hapa. Hebu sogea bwana. Ni vipi wewe? Wapi sasa unatoka?
Huku kwa marafiki zangu.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Ah, sawa. Hapo naona umeachika, sawa. Umepata siku zako umeshaachika kwa mume wako. Hivi una matatizo gani wewe mwanamke?
Mimi sijaachika, nimekuja tu kusalimia wazazi nyumbani.
Wewe usinidanganye, mimi sidanganyiki. Mimi familia yangu sikendo zenu zilivyo. Na yule dada mdogo wako sasa ameshakuwa mwali na ameshakuwa ndani. Atalifu na tabia chafu kama ilivyokuwa dada yake. Mnaolewa leo, kesho mnaachika. Yaani mwanamke mzuri nini, lakini una tabia chafu ambayo sijapata kuona. Ah. Unapoongea mimi basi kuwa serious, sawa? Utembea mwisho saa 2, sawa? Na kijiji kizima cha waulizia wenzako wananijua mimi nani. Utembea mwisho saa 2, na maana ukirudia au ukizidisha muda wa saa 2, umefika saa 3 saa 4 ukikutana na mimi nakugawanya. Ukikutana na mimi basi umekwisha.
Nimekuelewa.
Yaani nitagawanya figo afu nitatafuna mbichi. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya, sepa fast. Amka!
Wana vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia.
Ayo mama mayeyo we, ailelele mayeyo we, ayo mama mayeyo we, ayo lele mayeyo we, ayo mama mayeyo we, ayo lele. Mwenyekiti,
Naam.
najua umekuja kumwangalia mgonjwa wako. Karibuni.
Sisi tushakaribia. Karibia mgonjwa tumemuona na hali tulomleta nayo na ya sasa hivi ni tofauti.
Ni kweli.
Tunashukuru umejitahidi kiasi chake mpaka kufikia hatua hiyo. Tunashukuru kwa kweli.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sisi tumekuwa kama sababu, yeye ndiyo tiba. Huyu mzee alikumbana na chombo kizito sana, na lengo lao ni kumuondoa kafara. Kutokana na nguvu ya mwili wake ndiyo kitu kilichomsaidia kuwa hivi, maana huyu binti anasumbua sana katika kijiji hichi, na isitoshe wanakitumia hata kile kisima cha kule bondeni kufanya mambo yao ya kichawi.
Kama mchawi unamjua, kwani usimtoe?
Unahitaji nimtoe?
Maana atatusumbua wote.
Nielewe binti yangu, maana wewe na kumbukumbu nyingi sana katika kichwa changu, na unafahamu katika maono yako uliyoyaona katika kile kisima. Sio kazi ndogo, inabidi nikupambania ili kuweza kumuondoa huyo binti.
Naona umeniita ghafla ghafla na sio utaratibu wetu. Utaratibu wetu ni kukutana usiku katika vikao ambavyo tunafanya vya kupuruka. Haya, kuna habari gani ambayo imekunyima subira ukasema tuizungumze mchana?
Ndio. Nimekuita kijana wangu, kuna shughuli nataka uifanye. Kuna shughuli uende ukafunge ngoma ya mjukuu wangu Aisha, nataka kumcheza.
Aha. Kuifunga tu. Kwa nini tusiue tukapata damu? Kwa sababu na hamu ya damu, sijanywa damu muda mrefu. Na panapo mikusanyiko ya watu ndio pale sisi tunapoonyesha ukenge. Kwa nini usinipe ridhaa kiongozi? Kwa heshima yako tafadhali, nitende nikatoa damu kabisa. Tusifunge shughuli bila damu.
Ni kweli kwenye shughuli zetu zinataka iwe hivyo. Kuua ni kwetu ni kitu cha kawaida, lakini kwa hili naomba tusiue, kwa sababu lipo uwanjani kwa chifu. Kwa hiyo tusiue, tufunge tu ili watu wasifanye vurugu.
Basi nilikuwa na ombi jingine mkuu.
Naam.
Hawezi kunipa ridhaa tukamtoa hata kizazi wa Bi Aisha asizae.
Mwali wewe, mwali mchawi.
Mwenyekiti, nikuondoe wasiwasi.
Naam.
Kama utanipa dhamana ya kazi hii, basi mimi nitaifanya kwa roho moja.
Sasa tusipokupa wewe tutampa nani tena mwingine? Mpaka tumemleta mganga nani mgonjwa kwako? Sisi tumekuamini.
Basi yaikende gwe mama gwe gwe nyakende gwe ayo lele nyakende gwe mama nalile lya kwende gwe ayo lele hilo ndweni shaka. Maana naamini mwenyekiti, kijana mwenyewe au huyo binti ungemfahamu, na imani hata kijijini hapo usingekubali kukaa naye. Mwenyekiti,
Ndio.
kwanza nakumpa pole.
Pole ya nini tena?
Ah, usiulijua sawa na usiku wa kiza, na huo msemo mnaozungumza sana, lakini nikikutizama wewe mwenyewe hapo ulipo unatolewa hata mchana kweupe.
Mimi?
Ndiyo, kuna siku ushaenda kulimishwa wewe kwenye shamba na ushazoleshwa majani.
Kumbe tukiamka asubuhi, yani mili inachoka. Kumbe kazi tunazozifanya tunafanya usiku.
Hiyo ndio kazi ya binti anayoifanya, ila kwa kuwa umenipa kazi, hilo nimelimaliza. Mganga moto waga ashindwagi na jambo. Kama amesimama mzee huyo, basi na kijiji kitasimama katika mambo ya uchawi, hayatakuwepo. O malombe gwe mama yoyo malombe gwe ayeyeye.
Inaumiza, inasikitisha.
Hapana, raha ya ndoa ni kuzaa. Sasa tukishamtoa kizazi, mjukuu wetu hatuzaa.
Aha. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni kuifunga tu.
Ni kuifunga tu.
Basi mimi nikupe uhakika kwamba shughuli nitaifunga, hata waje hao miso misondo, hapata timka vumbi, nitafunga pale, patakuwa safi, shughuli zitafanyika safi, na tutacheza shughuli ya binti yetu kwa raha, amani na mustarehe.
Ndio.
Sijui umenielewa bwana?
Nashukuru.
Mimi naomba ridhaa yako, na nataka nikuonyeshe mpya hii uenjoy.
Da.
Nataka iyeyuke. Nataka nikupe hii uenjoy. Nina uwezo wa kuyeyuka mchana hali ya kuwa umezoea tunayeyuka usiku tena kwenye vipembe. Ngoja nikupe nimeitwa Nigeria mkuu. Ah, bogojo bogojo bogojo. Wa! Ah!
Kijana wangu umekuwa.
Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Mwali wewe, mwali we mchawi, mwali oh, mwali mwali we mchawi unatisha.
Mwenyekiti!
Naam. Vipi, mbona una hema kama hivi?
Nimeona yule mtu alinibakia mwanangu.
Ukitazama sura zao kama watu, ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu, ndugu yangu. Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya. Kubadili nyeusi kwa nyekundu ni chapu tu. Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga madada zetu hawa ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti.